You are watching to BW Media. Stay informed.
Karibuni tena Biblia.
Angalia kwamba Mwenyezi Mungu.
Na sasa tupate.
Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Habari ndugu mtazamaji wa BW Media, siku nyingine tena tupo katika somo la saba ambalo lina kichwa kizuri kabisa kinachosema tatizo la uovu. Katika vipindi vyetu vya lesoni, kama unavyofahamu ndugu mtazamaji, tumekuwa na mada mbalimbali ambazo tunazungumzia lesoni hii kuu, na hizi zote mada zinajengwa sana kwenye kumfahamu Mungu. Lakini siku ya leo tutaangalia kwa nini binadamu wameingia kwenye uovu, lakini tatizo la uovu linatokana na nini? Lakini juu ya yote tutaona namna gani tunaweza kuushinda uovu na wema ukatawala. Na sio kwamba binadamu wote tunaweza tukawa waovu, kuna baadhi ni watu wema. Sasa wewe ambaye unahisi bado una uovu, kuna namna nzuri wachambuzi wangu watatuelezea. Na kwa kuwatambulisha basi nitakutambulishia mchambuzi wa kwanza anayeitwa Migisha Edwin, lakini pia ameambatana na mchambuzi wa pili ambaye ni daktari, huyu anaitwa Daktari Madu Martin. Na mimi muongozaji wa kipindi hiki naitwa Baraka Mwambopo. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Okay. Kama ilivyo kawaida tutajifunza kidogo kuhusu hili tatizo la uovu, lakini kabla hatujaanza tamkaribisha Daktari Madu atuongoze kwa fungu la ukalili, lakini pia atupatie kidogo muhtasari wa kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo. Karibu sana daktari.
Ufunuo 21 fungu la 4 ikiwa ndiyo fungu letu elekezi na fungu la kukalili katika somo la tatizo la uovu. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hili ndilo fungu ambalo tutakwenda kutembea nalo katika tatizo la uovu. Na kwa utangulizi mfupi kabisa, tatizo la uovu na kwa fungu ambalo tumelisoma inaonyesha ni kwa jinsi gani kwa dunia ya sasa uovu utaendelea kuwepo mpaka pale mwisho ambapo mambo ya kwanza yataweza kuondolewa. Na tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tumeingia katika tatizo hili la uovu, ni kwa namna gani basi tunaweza kufanya chaguzi ambazo zitakuwa na matokeo kwetu sisi ili tatizo hili la uovu lisiweze kutuathiri. Na tutaangalia vile vile ni kwa namna gani basi mtu anaweza kufikia kikomo cha tatizo hili la uovu. Hivyo haya ni maneno ya Mungu mwenyewe katika kitabu hicho cha Ufunuo ya kwamba machozi wala mashaka wala vilio wala maumivu mwisho wa siku kumbe vitaondoshwa, hata kustawi kwa waovu, hata kushamiri kwa wenye watendao yaliyo mabaya katika vipimo mbalimbali. Kumbe una mwisho wake, na mwisho mwenyewe Mungu ndiye atakayeweza kuufikia. Kwa hiyo kwa kipindi hiki uovu utaendelea kuonekana miongoni mwa ulimwengu, lakini kwa chaguzi tunazozifanya ndizo zitabainisha pale mwisho hukumu itakapofika tutakuwa upande gani. Asante.
Ndio maana watu wa kiroho wanaosema wa kiroho huwa wanasema kuna vita katika ulimwengu wa roho ambao sisi hatuufahamu, na kuna watu wanashawishika kutushawishi tuwe na uwezo wa kuingia kwenye mambo ya kiroho, kumbe yale mambo ni ya Mungu, sisi hayatuhusu. Sisi la kuomba sana sana ni kuwa wanyenyekevu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini nimependa pale kwenye Ayubu 38:1 na 2 ambapo Mungu anamwambia Ayubu, unaongea sana. Kumbe kuna shida kwenye kuongea sana daktari.
Sahihi.
Na wamekuja na hoja watu wanasema usipokuwa na taarifa sahihi huna haki ya kuongea. Kwa sababu na sisi tunajifunza, basi tuongee yale tunayoyafahamu lisitutokee kama lililomtokea nani? Ayubu. Lakini ningependa kujua kwako daktari, pale chini kuna maneno mazuri yameongea kwenye paragraph ya chini pale.
Naam.
Tupe kidogo, tupitishe kidogo Mungu anavyotuzungumzia kuhusu unyenyekevu na mambo mengi yanayoendelea ulimwenguni.
Asante sana.
Katika paragrafu hiyo ya mwisho ya mambo tusiyoyajua zaidi, Mungu amejitahidi kutufunulia kiasi juu ya uelewa na juu ya namna yake ya hukumu na namna yake ya haki, lakini ameacha vitu vingi zaidi nyuma ya pazia.
Mm. Mm. Mm.
Na ni kwa nini inakuwa hivyo? Naomba ninukuu hapa, kuna swali anaweza fikiria jinsi tunavyojua kidogo juu ya kitu chochote. Kwa nini basi tunapaswa kujifunza kuishi na maswali yasiyo na majibu kuhusu mambo magumu zaidi, uovu na kuteseka?
Mm. Mm. Mm.
Tunapaswa tuishi tukiwa na maswali ya namna hiyo, japo hatujui ni nini kinaendelea, lakini mwisho tutapata kufahamu. Na iko sababu ambayo kwa nini Mungu ametaka iwe hivi, na sababu hii ni inaturudisha nyuma kule kwamba wakati mwanadamu anaanguka alipewa taratibu kwamba fanya yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiuguse.
Mm. Mm.
Na mara baada ya kukengeuka pale ndipo dhambi inaingia, ndipo haya yote yanatokea.
Mm. Haya yote yanatokea.
Kwa hiyo makusudio ya Mungu ya kuto kutaka mwanadamu aelewe vyote ilikuwa ili maisha ya mwanadamu yawe makamilifu.
Mm. Mm.
Akitutazama sisi tulio viumbe, maana yeye ndo aliyetuumba, anajua kabisa hawa wakijua haya ninayoyawazia mimi, huenda nitawakosa wote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anaendelea kutuvumilia katika kutokujua kwetu na katika mambo machache ambayo ameruhusu tumfahamu, lakini ni kwa makusudio mapana zaidi ya upendo.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo hata kama ukiwa na jambo lako ukilitazama unaona kibinadamu kabisa umetenda nafasi yako, lakini bado inatokea, jua kwamba majibu yapo kwa Mungu.
Upate majibu. Mm.
Sasa na ikiwa yapo kwa Mungu, wewe endelea kutia saburi kwake yeye, na mwisho wa siku kama alivyojionyesha kwa Ayubu, na Ayubu anakiri kumbe hata tunapokuwa na mashaka na maswali kiasi gani, mwisho wa siku lazima tukiri tu kwamba hakika Mungu ni mkuu, ni muweza wa yote.
Mm. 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 Yes. Yes.
Haimaanishi kwamba kutokuwa na mashaka kwetu, kuwa na maswali kwetu, basi tusimame na sisi katika njia zetu tuone kwamba Mungu kuna namna hayuko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, inabidi iongeze uaminifu kwa Mungu, iongeze utakatifu kwake yeye, kama ambavyo tunasema mapenzi yake yatimizwe.
Mm. Mm. Mm.
Asante.
Sasa kwa mchango wako mzuri daktari, inaonyesha kabisa kwamba kwa sababu kuna mambo tusiyoyajua ndiyo yanatupelekea sisi kuwa na mashaka.
Naam.
Yeah, sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Mashaka yale yanakuja na yanaenda kwa Mungu. Kwa nini yanaenda kwa Mungu? Kwa sababu tu kuna vitu tunahisi tulipaswa kujua na hatujavifahamu. Lakini pia tuna fungu linasema usiyoyajua haujafunuliwa kwako wala na mtoto wako. Ni kujitahidi tufike mbinguni. Nataka kujua mashaka huwa yanajengwa na nini? Ni kwa sababu hatujui au mashaka yapo tu?
Asante sana.
Mm.
Mashaka huwa yanajengwa na nini? Mashaka huwa yapo ili kuthibitisha imani, kwa maana ya kwamba pasina kuwa na mashaka ni dhahiri ya kwamba kile kinachozungumziwa chaweza kisionekane na mashiko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, ila mashaka hayo hayo sasa inabidi yaithibitishe kule kujua ama imani ulionayo.
Mm. Mm.
Shaka namba moja ambalo tumekuwa tukilitilia maanani katika wanadamu wetu ni kwamba tunawezaje kuishi maisha makamilifu, maisha ya utakatifu ikiwa mwanadamu mwenyewe si mkamilifu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hii inarejelea kwamba kumbe tunapaswa tuongeze viwango kama yeye mwenyewe alivyosema, ikiwa ni mkamilifu basi na nyinyi mtakuwa wakamilifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mashaka haya sio kwamba hayapo au sio kwamba hatutakiwi kuwa nayo, hapana, ila yanabidi yainue zaidi viwango vyetu vya imani kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Asante sana. Ningetamani kujua ndugu Migisha, Zaburi yeye anazungumziaje kuhusu hii mada?
Asante. Mtunga Zaburi Yeye alisikitishwa sana na tatizo hili, maana mtazamo bado ni ule ule ambao tumeuona tangu mwanzo kwamba tunaamini kabisa.
Mm. Mm.
Maana hapa anazungumzia muumini, si mtu anayemwamini Mungu.
Mm. Mm.
Hatupo katika wale ambao waamini Mungu.
Mm.
Naamini kabisa Mungu ni mwema, lakini hivi ni kwa nini ninapitia hizi shida? Au je, hivi ni kwa nini wale waovu wanafanya nini? Wanaishi maisha mazuri?
Mm. Unakula bata?
Ndipo sababu pale katikati tukaona kwamba aha, imani ya juu ya kuwepo na kutawala kwa Mwenyezi Mungu ndilo jambo pekee linaweza ikatupa amani.
Mm.
Maana nikitambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anatawala, inanipa nafasi ya kuamini kwamba aha, kwa hiyo licha ya kuwa uovu upo, lakini bado Mwenyezi Mungu anayo sababu njema ya kuruhusu uovu uwepo.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani ni sawa na kusema kwamba nyumbani usipokula lakini baba yupo na unamwamini baba yako, utaamini kwamba ni lazima amepambana vilivyo ili niweze kula.
Mm. Mm.
Kama sijapata chakula basi imeshindikana.
Mm. Ni swala la muda tu lakini.
Ni swala la muda.
Mm.
Ndivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba yani Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba anatawala na anayo sababu njema ya kuruhusu uovu uendelee kuwepo.
Mm.
Tutakuja kuona somo la pale mbele kwa nini Mungu anaruhusu uovu uendelee kuwepo.
Mm. Mm.
Lakini mtunga Zaburi yeye si kama mtu asiyekuwa na matumaini, ila anahitimisha vizuri kwamba natambua Mwenyezi Mungu yupo, wanaotenda uovu anawaona na anawaruhusu wawepo kwa sababu, lakini ni wazi kwamba hawa watu ipo siku watafika mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kama waamini tunaomwamini Mwenyezi Mungu tunapaswa kuendelea kuwa wema. Tusiangalie uovu umekuwa mwingi tukasema bana, mbona Mwenyezi Mungu adili na waovu, sasa kuna haja gani ya kuendelea kuwa mwema? Hapana, wale wema wanastawi tu kama magugu ambayo msimu ukiisha yatanyauka, yatachomwa moto.
Mm.
Lakini sisi ambao ni tunatamani kuwa watu wema tunastawi kama ngano.
Mm. Mm.
Manake ijapovunwa itaendelea kupandwa, itaendelea kukua, lakini magugu yatakusanywa, yatachomwa moto.
Mm. Mm. Moto.
Kwa hiyo tusichague kuwa magugu eti kwa sababu magugu yanaonekana kustawi.
Mm.
Maana kama una uzoefu wa kulima shamba, magugu yanawahi kustawi kuliko mazao.
Mm. Mm. Kuliko mazao yenyewe.
Yaani yenyewe kabla mazao hujavuna, yenyewe ushavuna magugu kama mara tatu.
Yashainuka sana.
Kwa hiyo sasa tuendelee kuwa wema, iko sababu ya kuwa wema.
Mm. Mm.
Hao waovu ipo siku wataangamia.
Mm.
Anaelekeza katika patakatifu. Huduma ya patakatifu itakapokwisha itakuwa ni mwisho wa maisha ya waovu.
Mm.
Asante.
Kwa hiyo mashaka yetu yanajengeka kwa sababu tunaangalia maisha ya leo na tunaangalia faida ambazo tulipaswa kuzipata leo, alafu tunasahau faida ambazo zitakuja baadaye, kwa sababu sisi ni taifa teule na tumechaguliwa na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hatupaswi kuwa na mashaka sana sana, tunapaswa kuwa na nini? Na imani, tukiamini kwamba lolote tunalolipata saizi ni swala la nini? La muda tu. Kuna muda utafika na hilo jambo litafanyaje? Litaisha. Ningetamani kujua sasa, popote penye uovu na wema, maanake kuna uchaguzi. Na sisi binadamu Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua. Ningetamani kujua huu uhuru wa kuchagua ndio unaotufanya tufanye uovu, au kwenye uhuru wa kuchagua uwezo wa kupata mema ni mkubwa? Nianze na nani? Na
Asante.
karibu daktari.
Uhuru wa kuchagua.
Mm.
Uhuru wa kuchagua unakuja ili kutoa nafasi ya kila mmoja awe muhusika kati ya uovu au wema.
Mm.
Niseme kwamba kabla ya mwanadamu yoyote yule hajazaliwa, hata mtazamaji, hata mtangazaji unayenitazama, kuna nguvu mbili ambazo huwa zipo na zinafanya vita nyuma yako, ndo yale mambo tusiyoyajua, wema na uovu.
Mm. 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 Okay.
Lakini nguvu hizi zinafanya vita juu yako mwenyewe, na uchaguzi unaofanya, tabia zako za kila siku za kuchagua ndizo zitakazoamua kwamba ni nani anatawala ndani yako, ni nani anashinda kati ya wema au uovu.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu cha pekee ni kwamba unapochagua wema ama unapofanya maamuzi kwa Mungu, unapomchagua Mungu, ni kwamba yeye anashinda na wewe unashinda, mnashinda pamoja.
Mm. Mm. Ndugu Migisha, Inachoonyesha kwenye uhuru wa kuchagua, inaonekana Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua hata kabla ya kuanguka, kwamba huu uhuru ulikuwepo. Sasa hebu tupitishe kidogo ili ndugu mtazamaji ajue uhuru huu ulianza baada ya dhambi au kabla ya dhambi kuwepo. Karibu.
Asante. Wazo la uhuru wa kuchagua lilikuwa katika akili ya Mungu hata kabla ya Mwanzo 1. Mungu alitamani sana kuwa na kiumbe ambaye anaweza akapenda kwa kuchagua. Kwa mfano, kipo kielelezo pale kwamba hii kampuni ya Sony imetengeneza mbwa roboti ambaye anaitwa Aibo, kwamba yule roboti haumwi, hapati viroboto, haumi, manake ile kung'ata, manake hata kubweka kwenyewe hawezi, hahitaji kuchajiwa wala kuchana zile nywele zake wale manyoya.
Kuchanjwa.
Na sasa tunaulizana mimi na wewe mtazamaji, hivi unaweza ukakubali kubadilishana mbwa wako unayemfuga nyumbani na huyu mbwa roboti ambaye utahitaji kumfanyia kila kitu? Kama umewahi kukaa na mbwa unafahamu kwamba akikuona kwa mbali anakuja mwenyewe kukupokea. Sasa uko na roboti ambaye ili aje kukupokea lazima uwe na remote sehemu uchukue uminye kwa mbali ndo aje. Unamfahamu kwamba mbwa yule akifika lazima anakuchezea chezea, anatikisa mkia. Sasa huyu mbwa inabidi uwe na remote ubonyeze kitufe cha kuchezesha mkia na kutikisa, ndo acheze. Sasa nani yuko tayari kubadilishana mbwa wake anayempenda na mbwa huyu? Ikiwa hujawahi kufuga mbwa unaweza usielewe, lakini aliyewahi kufuga mbwa anafahamu raha ya kuwa na mbwa anayekupenda. Sasa Mungu alikwisha kuchagua tangu mapema kwamba yeye hatamani kuwa na mwanadamu ambaye ili aende kanisani Jumamosi inabidi uweze kitufe fulani tu ndo aende. Ni yule mwanadamu ambaye yeye anapenda kwamba Mwenyezi Mungu amenipa vyote, sasa mimi natamani kwenda kukutana naye kanisani, anakwenda mwenyewe. Kwa hiyo uhuru wa kuchagua ndio unaoweka uwezekano wa upendo. Ikiwa hakuna uhuru wa kuchagua, maana yake hakuna upendo, kuna shuruti. Na Mungu aliweka huu uhuru wa kuchagua kabla ya dhambi. Na tunaona kwamba tatizo la uovu linaibuka kutokana na watu kuchagua mabaya. Maana Mungu alifahamu vyema kwamba unapompa mtu nafasi ya kuchagua, anaweza akachagua mabaya. Kwa hiyo ndiyo sababu Kristo mwenyewe alichagua kutupa uhuru wa kuchagua, akifahamu kabisa kwamba unaweza ukampeleka msalabani, lakini kwa sababu ya upendo aliamua kutupa na alikusha kufa msalabani. Asante.
Tunakushukuru sana ndugu mtazamaji, na tunaenda kwa mapumziko mafupi, alafu tutarudi tumalizie mada yetu nzuri ya tatizo la uovu. Karibu sana.
Karibuni tena Biblia, na sasa tupate.
Angalia kwamba Mwenyezi Mungu
Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki kizuri cha lesoni, na tunakukaribisha sana katika mwendelezo huu wa kujadili lesoni yetu ambayo inazungumzia tatizo la uovu. Na wakati huu tutaendelea na mada ambayo inasema upendo na uovu. Popote penye uovu kumbe bado kuna upendo. Na ndugu zangu wachambuzi watakuchambulia kwa kina kwa nini bado tunauona upendo katikati ya uovu. Na huyu mwenye upendo ni nani? Na anayependwa huyu ni nani? Huyu muovu je, anapendwa na nani na inakuwaje? Ningetamani sana nianze na Daktari Madu, yeye atufungulie kwa mada hii ya upendo na uovu.
Asante. Upendo na uovu, hivi vitu vipo duniani hivi leo. Mwenye anapendwa zaidi ni mwanadamu kama mwanadamu, na kinachochukiwa ni uovu wenyewe. Na pande hizi mbili ni mwanadamu mwenyewe sasa ndiye ana wajibu, na kama tulivyoona awali kwamba ndiye wa kuchagua kwamba which is which, achukue kipi kati ya hivi viwili. Na uovu unapokuwepo ulimwenguni, ni dhahiri upendo unaongezeka zaidi. Upendo huu ni kutoka kwa Mwenyezi mwenyewe, muumbaji, Ambaye ndiye Mungu. Anapotazama uovu unakithiri, anaongeza upendo kwa kiumbe alichokifanya. Hataki tatizo la uovu liweze kukipata, bali uovu uweze kutamatishwa, lakini mwanadamu arejeshe ile hali ya upendo iliyokuwepo pale awali. Hivyo Mungu anapotazama mtazamaji unayetufuatilia, anaona kiumbe alichokifanya, lakini kimegubikwa, kipo katikati ya miiba ya uovu, na ikiwa ndivyo, alifanya jambo kupitia mwanaye Yesu Kristo ili kiumbe hiki kimtazame mwanaye kikapate haki tena ya upendo ambao pale awali ulikuwa umetatizwa na uovu. Hivyo nitoe wito kwa mtazamaji na wote wanaotufuatilia ya kwamba katika namna ya pekee kabisa, katikati ya uovu ndipo upendo wa Mungu unapozidi kushamiri, na upendo wake si kwa uovu, hawezi kufumbia macho uovu, bali upendo ule ni kwa mtu hata yule anayetenda uovu, ili aweze kurejea tena na upendo ukaweze kumtamalaki. Asante.
Asante sana. Ndugu Migisha, na kuna mahali pamewekwa Warumi 8:18. Tupe maelezo kidogo kuhusu imani yetu pamoja na mambo yanayokuja mbele yetu.
Asante. Ili fungu la Warumi 8 ningependa nimsomee kabisa ndugu mtazamaji ili tuhitimishe vizuri hii mada. Fungu ni Warumi 8 na lile fungu la 18. Imeandikwa hivi: kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Naam, ukiwa unafahamu kwamba thawabu ni kubwa, hautaangalia vikwazo vilivyopo njiani. Ukiwa unafahamu kwamba nikifika pale nitapata kitu kizuri na cha thamani, hutaangalia shida unazozipitia, kwa sababu motivation inayotokana na kuona kutazamia kitu kizuri baadaye inakupa nguvu ya kuendelea kupiga mbio. Ndio sababu Paulo katika Waebrania kwa anasema kwamba tuzidi kuzipiga mbio tukitazamia ile mede ya thawabu iliyowekwa mbele yetu. Maana anatumia mfano wa wale wanariadha kwamba mwanariadha anapotizama mbele akaona ile zawadi iliyowekwa, hata angalia amechoka kiasi gani kukimbia, hata angalia wapinzani wake wana nguvu kiasi gani, ila atatumia ile nguvu anayoipata kukaza mwendo ili afike pale. Ndiyo sababu amelileta hili fungu hapa anapozungumzia upendo na uovu, kwamba ni kweli uovu umekuwepo kwa sababu watu wamechagua vibaya, watu wamechagua vibaya wakachagua uovu, na tumeona kwamba Mwenyezi Mungu hakuuangamiza ule uovu mapema, kwa sababu kuondoa uovu mapema kungeweza kupelekea watu kuvunjika kwa ile imani ambayo ile imani inahitajika ili watu waweze kuonesha upendo. Sasa basi, tunapohitimisha somo hili tunatambua kwamba wale wanaotenda mema wanayo thawabu kubwa sana iliyowekwa mbele yao. Ile thawabu ni kubwa kama tunavyoweza kuona katika Ufunuo 21 inapozungumziwa pale kwamba wana nchi mpya, kila kitu ni kipya, katika ule mji hakuna uovu, na pale kila kitu kinakwenda katika wema na hakuna chozi litakalokuwa. Na fungu la kukalili linasema kwamba machozi yote yatafutwa, hakuna kilio, hakuna huzuni tena katika mji ule. Sasa mwandishi anataka kututia moyo sana kwamba tusitazame uovu kiasi gani uliopo, ila tutazamie ule wema na uzuri uliowekwa mbele ya macho yetu katika ujio wa Yesu wa mara ya pili, atakapofanya dunia na nchi vyote kuwa vipya na kila kitu kuwa kipya. Usikatishwe tamaa na uovu uliopo. Uovu waovu ni kama magugu yateketeavyo, lakini wale watu wema ni kama ngano safi ambayo Ijapo hata itakapooza katika ardhi itazaa tena mche, ambapo ule mche tena hata wenyewe utazidi kuzaa mbegu zitakazozaa milele na milele. Na nihitimishe kwa maneno machache kwamba tukumbuke ukweli kwamba Mungu ni mwema, hapendi uovu na anashughulika nao. Kwa hiyo hata ujapowaona waovu wakifanikiwa, tambua kwamba mafanikio yao ni ya muda mfupi na mwisho wataangamia. Na pili, ujapomuona mwenye haki akiteseka, mtie moyo. Na wewe kama ni wewe sasa, nikutie moyo kwamba Mwenyezi Mungu anaona na anashughulika na uovu kiasi kwamba pindi utakapoisha hautaweza kurudi tena. Asante.
Asante sana. Nakushukuru sana ndugu Migisha kwa mchango mzuri ambapo ukielezea kuhusu uovu na upendo. Lakini pia kuna mahali nimesoma hapa, mwandishi akatuambia kufanya jambo kwa kulazimishwa ni kinyume na kanuni za serikali ya nani? Ya Mungu. Kwa mbinguni hakuna mambo ya kulazimishana. Kwa sababu upendo umetawala, basi binadamu amepewa uhuru wa kuchagua. Ningetamani kupata matumizi maishani, Daktari Maduhu. Watu waondoke na nini katika somo la wiki hii?
Asante. Tumekuwa na somo zuri la tatizo la uovu. Napenda mtazamaji aondoke na mambo haya ambayo tutakwenda kuyasema. Kitu cha kwanza ambacho natamani mtazamaji aondoke nacho ni kwamba uovu ulikuja kama matokeo ya uchaguzi mbaya uliofanywa na Adam ambaye ndiye mzazi wetu wa kwanza. Na ikiwa ni hivyo, katika maisha yetu ya kila leo tusiendelee kufanya chaguzi ambazo zitaendelea kututia katika uovu huu na mwisho tukaangamia milele. Tufanye uchaguzi ambao utatunusuru na utatulinda na utatuhifadhi na utatupatia tumaini hata katikati ya uovu huu. Na kitu cha pili ni kwamba kwa ambaye anateseka, kwa ambaye anahoji ni mpaka lini haya yote yatapita, nipende kumtia tu moyo mkuu kwamba ashike sana kile alicho nacho, ashike sana imani ambayo ameijenga katika Mungu, na ikiwa ndivyo yana mwisho haya mambo, na ikiwa yana mwisho na tunatarajia nchi mpya ambapo hata machozi, hata kuuliza, hata haya tunayoyapitia leo yatakoma. Na kitu kingine ambacho napenda mtazamaji atambue ni kwamba tatizo hili la uovu litaendelea kuwepo, lakini haiondoshi upendo na nafasi ya Mungu kwa viumbe vyake. Mapenzi ya Mungu daima yako juu zaidi na ni mazuri zaidi kwa mwanadamu, hata pale inapoonekana kwamba uovu umemfarakanisha sana mwanadamu na Mungu wake. Bado Mungu anahitaji kiumbe alichokifanya kisiangamie katika uovu, bali kiokolewe. Hivyo nitoe rai kwa mtazamaji kwamba ikiwa tumeongea mambo ya tatizo la uovu, asiwe upande wa tatizo lenyewe, bali awe upande wa upendo, upande utakaoshinda mwisho wa haya yote. Hata kama kwa sasa ataona uovu umeshamiri na wenye watendao yasiyo haki wanastawi, aendelee kushikilia upande wa upendo, maana miisho huwa ni mizuri kwa Mungu. Asante.
Asante sana Daktari Maduhu kwa mchango wako mzuri. Lakini pia asante sana kwa mtumishi wa Mungu Mugisha kwa mchango wako mzuri pia. Lakini kwa kufunga na sisi tunaambiwa kwamba dhambi inatafsiriwa kama uvunjifu wa sheria. Na kwa nini wanasema uvunjifu wa sheria? Maana yake ni kwamba hauwezi kujitetea ukishafanya dhambi. Sehemu pekee ambayo kama somo letu linavyosema ni kujipeleka sehemu ya upendo ambapo ni kwa Mungu wetu, ambaye yeye peke yake ndiyo ana nguvu ya kusamehe dhambi. Na akishakusamehe wewe unakuwa sio muovu tena. Kwa maana nyingine utakuwa umejawa na upendo, na kwenye upendo huo basi tunatamani siku moja tukutane mbinguni kwenye utajiri ambao sisi tunautaka kuupata mapema hii.
Asante sana kwa kutusikiliza. Tunakuombea Mungu ndugu mtazamaji, na wewe uendelee kujifunza masomo haya mazuri, lakini pia mwisho wa siku tukutane wote mbinguni ambako tutakutana na utajiri zaidi ya utajiri ambao wanao waovu. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kupata hitimisho la lesoni yetu ya leo, lakini pia ningetamani kujua ndugu Migisha, mchambuzi huyu wa mambo ya kiroho, atuambie yeye kwa upande wake anatoa ushauri gani juu ya watu ambao wanategemea kwenda mbinguni. Karibu sana.
Asante. Nipende kumpa ABC kidogo ndugu mtazamaji ambaye yeye pia ni msafiri wa kwenda mbinguni. Ni wazi kwamba wale wote ambao watafanikiwa kufika mbinguni wataweza kupata picha halisi na kuelewa ni kwa nini uovu uliruhusiwa. Maana ikiwa unataka kujifunza vizuri kuhusu historia ya vitu vya kale, itakubidi ufike katika zile hifadhi, kwa mfano museum, ili uende ukazione zile vitu vya kale, ndipo utapata picha halisi kwamba watu wa kale waliishi hivi. Lakini ukitaka kuelewa uovu kwa nini ulitokea na kwa nini uliruhusiwa, ninatamani sana mimi na wewe katika ile siku ya kwenda mbinguni na wewe uwepo, kwa sababu hii uovu ulianzia kule. Basi tukifika kule tutaweza kuelewa. Si ajabu kwamba yuko mtu katika dunia ya leo ambaye akitizama anamchukia Mungu kwa sababu familia yake walikufa kwa ugonjwa, ama mtu aliyekuwa akimtegemea alikufa kwa ajali, lakini atakapofika mbinguni atasema aha, kumbe ni kwa sababu hii basi yule mtu alikufa kwa ajali. Na wakati huo atakuwa hana majonzi, ila atakuwa na furaha. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji ambaye anatazama leo, lakini mpaka tunapohitimisha lesoni hii bado anasumbuliwa na tatizo la uovu, akilitizama haoni kama Mwenyezi Mungu anaweza akawa wa haki, lakini pia anaweza akaruhusu uovu. Nimtie moyo sana huyu ndugu mtazamaji kwamba tuendelee kupiga vita vyema, tuendelee kungoja hii ya thawabu ya kwenda katika uzima wa milele. Tutakapofika kule tutapata kuelewa zaidi. Ndio maana katika hitimisho la lesoni hii, katika maswali ya kujadili, ndugu mwandishi aliligusia kama swali la kwanza, na ni pointi yangu ya mwisho napohitimisha hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu anashughulika na uovu kiasi kwamba uovu huu utakapokoma hautawahi kurudi tena. Na unaweza ukaona kwamba mbona kama Mwenyezi Mungu ameshughulika nao kwa muda mrefu. Mimi nipende kukutia moyo kwamba anavyohesabu Mwenyezi Mungu si kama unavyohesabu wewe. Wakati wewe ukitizama unaona kama Mwenyezi Mungu amewaachia waovu muda mrefu, lakini yeye anaugua moyoni kwa sababu waovu wamepewa muda mfupi sana, na katika muda mfupi wameshindwa kutambua kwamba wanapaswa kuungama. Wito wangu wa siku ya leo ni kwamba ungama dhambi zako, achana na uovu, rudi kwa Mwokozi ingali ni leo, ni mapema. Usingoje kesho, maana uovu ni mbaya na haupaswi kuendelea kuwepo katika maisha yetu. Yesu anakuja hivi karibuni, tujiweke tayari, kwani hakika waovu hawataingia katika nchi ile. Asante.
Okay. Kwa sababu tulianza na Bwana, basi tutamaliza na Bwana kwa ombi la mibaraka. Tufumbe macho tuombe. Asante Mwenyezi Mungu unatupenda. Asante kwa sababu umetuonesha wewe ni pendo. Asante maana umetuonesha utaenda kukomesha uovu. Komesha uovu kwetu watu wanaoongoza kipindi hiki, lakini pia komesha uovu kwa ndugu mtazamaji na sisi sote. Mungu tubariki kwa baraka tele zijazo na za sasa, kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tulikuwa tuna mada mbalimbali na mada zote hizi ndugu wa chambuzi wamezichambua kwa undani sana, lakini pia wametutandua utondozi ambao tulikuwa nao katika fikra, lakini pia katika mawazo yetu. Na leo tunaondoka kwa mwendo wa madaha tukiamini kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu na mwenye upendo. Lakini pia sisi kama BW tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Tunaendelea kukuombea heri ndugu mtazamaji, wakati tunaendelea kujifunza nasi lesoni hii ya juma hili, lakini pia na robo nzima ambayo inazungumzia upendo na haki ya Mungu. Tunakushauri tu endelea kusoma kwa nguvu, tuendelee kuomba pamoja, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe Ili maudhui haya yaendelee, ili basi na wewe uendelee kujifunza na sisi. Sisi tunasema siku zote BW stay informed.
BWTV, BWTV.